Hili jambo lilozoeleka hili la kuwaita watu kwa majina ya watu wengine ni makosa sana kisheria. Mtu kujiita kwa jina lisokuwa la baba yake ni makosa. Jiite hivyo hivyo tu, Walidi Kawambwa, hata kama hiyo Kawambwa huipendi, ndio hiyo hiyo. Usijibadilishe jina ukajiita kwa jina la watu wengine, ni makosa. Mtume anasema manidaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi faljannatu alayhi haram, muttafaqun alayhi. Mwenye kujiita kwa jina la asiyokuwa baba yake anakusudia kufanya hivyo na anajua kabisa kwamba huyu si baba yake, huyo pepo kwake ni haramu. Mnaweza kuona kitu kidogo tu, haifai. Jiite Walidi ibn Alhadi ibn Umar ibn Salim ibn Athmani ibn Abdurrahmani Pongwa Kawambwa, endelea na majina yako hayo hayo, ndio nasabu yako, sawa. Lakini kujiita na jina la asiokuwa mzee wako na unajua kufanya hivyo, faljanna, katika jambo hilo ni haramu. Hadithun muttafaqun alayh. Amri ya uduuhum ya abaihim, waiteni kwa majina ya baba zao. Na hiki mimi nakiona sana sasa hivi mpaka kwa wanawake. Tunakuja na ustaarabu sio wetu, ustaarabu wake zetu siku hizi tunawaita kwa majina ya sisi waume zao, sio sawa, sio au muone hilo. Mtu akishaolewa basi ndio nasabu yake inakatika kule. Abaki vile vile Mwajuma binti fulani baba yake yule, isiwe Mwajuma binti wewe. Amuoni mama fulani, mama fulani, hasa mtu akiwa mheshimiwa, mtu akiwa basi jina linakuwa na la mumewe. Mungu hataki.
Udhalilishaji. Udhalilishaji.
Ni udhalilishaji, ni udhalilishaji wa kijinsia. Daktari anasema ni kudhalilishana. Uislamu unataka abaki na jina lake lile lile uliomolea kule, uzawijuka fulanata binta fulanin bimahriha kadha wa kadha, au ulimuita siku ile uzawijuka fulanata binta wewe Uzawijuka Fatimata binta Hilalin bimahriha kadha wa kadha wa kadha, basi abaki hivyo hivyo Fatima binti Hilali, hata akiwa mkubwa, hata yeye akiwa mheshimiwa na wewe ukiwa mheshimiwa, ni kumdhalilisha ukimwita kwa jina lako, manake umemteka, umemnunua au umemzaa. Jamani, huu ndio Uislamu wetu. Ndio Mungu hapa anasema Allahu yaqulu alhaq, Mungu anaendelea kubainisha haki. Uislamu ni dini nzuri. Ud'uhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya wazee wao. Kufanya hivyo ndio uadilifu zaidi, tena aqsatu kwa wizani wa af'ala inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Fa in lam ta'lamu abaahum, na ikitokea hamuyajui majina ya wazee wao, basi fa ikhwanukum, watabaki kuwa ni ndugu zenu. Fi dini, katika dini, wa mawalikum, watabaki kuwa ni wapenzi wenu, rafiki zenu katika dini. Walaisa alaikum junahun. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anapoza, na ndio uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake kuna watu washayafanya hayo, saa nyingine wako hapa hapa. Je, hukumu yao ni nini? Inawezekana hapa mkewe anaitwa binti yeye, yupo hapa pana anasikiza hii tafsiri. Mama mkewe huko anajulikana mtaa mzima kule, na saa nyingine mtaani pale yeye ana duka na yeye anaitwa Salim, mkewe anaitwa, naenda kwa mama Salim. Sasa ingine ndio hivyo ishatokea, usiwe na wasiwasi. Sikiliza maneno haya. Mungu anasema walaisa alaikum junahun, hapana lawama juu yenu, fima akhtatum bi, katika yale mliokosea pasi na kujua. Kama mlikuwa mnafanya hivi na hamkuwa mna Mnajua hamna lawama, kwa maana hamna makosa. Afallahu amma salaf, Mungu amesamehe yaliyokwisha pita, sio makosa, ulifanya hukuwa unajua. Na hapa ndio tunapopata faida ya kwamba zinapowekwa durusi hizi darasa, tukimbilieni ili tupate kujua maisha anayoturidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila siku we kila ukiliona darasa we unajua sana, unaondoka hujui kitu.